121 tuone inasema nini wakati tunapojiandaa kwa maombi yetu. Psalms inasema nini? Chapter number 121 verse 1 inasema hivi. Psalm chapter number 121 verse 1 inasema, I lift up my eyes to the mountains. From where shall my help come? My help comes from the Lord, who made heaven and earth. He will not allow your foot to slip. He who keeps you will not slumber. Behold, he who keeps Israel, behold, he who keeps Israel will neither slumber nor sleep. The Lord is your keeper. The Lord is your shade on your right hand. The sun will not smite you by day, nor the moon by night. The Lord will protect you from all evil. He will keep your soul. The Lord will guide your going out and your coming in from this time forever, forth and forevermore. In Jesus' mighty name. Maandiko yanasema kwamba kutoka kitabu hiki tumesoma cha Psalms, Daudi anauliza kwamba ninapotazama juu mbinguni, je, msaada wangu utatoka wapi? Asubuhi ya leo ningependa kuuliza mama yangu, ningependa kuuliza ndugu yangu, je, msaada wako utatoka wapi? Naamini kwamba sisi wote, wacha msaada wetu ukaweze kutoka juu mbinguni. Msaada wetu, tusiweke misaada yetu kwa fedha, tusiweke misaada yetu kwa wanadamu, kwa sababu wanadamu wanafika mahali wanalala, lakini wamesimama. Andiko yamesema kwamba wacha tuweke msaada wetu. Amesema Daudi kwamba ninapoweka msaada kwangu kwa Yesu, yote yanawezekana. Amesema kwamba behold, he who keeps Israel will neither slumber nor, yeye ambaye aliweza kuwa protect the children of Israel, aliweza kuwalinda wana wa Israeli. Asubuhi ya leo naamini huyu Yesu atawalinda mkitoka, atawalinda mkiingia, katika jina la Yesu Kristo. Amesema yeye sio kama binadamu, Yesu ambaye halali, hawezi hata sinzia. Kama sisi usiku wote tulikuwa tumelala, lakini Yesu macho yake yote yalikuwa macho, yeye alikuwa macho, si kana kwamba binadamu ambaye wakati mwingine anasahau, anaweza kusinzia. Asubuhi ya leo tunapoenda kuingia katika maombi, ambia Yesu na mimi hili jambo ambalo nimekuwa nikilihitaji, ikiwa Yesu halali, ikiwa Yesu hakuna jambo ambalo linamshinda, kwa nini wewe unalia usiku na mchana? Leo hii hayo machungu yako na mateso yako wacha yakafike mwisho, wacha machungu yako yakafike mwisho. Amesema kwamba the Lord is your shade. Amesema kwamba the Lord, mwacha Mungu akaweze kuwa kivuli chako on your right hand, ya wala jua halitakupiga, nor the moon by night. Mwisho amesema the Lord will protect you from all evil. Mungu atawalinda kutokana na majaribio yote, atawalinda kutokana na magonjwa yote. Asubuhi ya leo mama yangu, asubuhi ya leo kaka yangu, naamini Yesu, naamuru Yesu akaweze kuwalinda pamoja na familia zenu, akaweze kuwalinda. Kumbuka huyu Yesu tumekuwa tukitembea na yeye kuanzia mwezi wa 10 na mwezi wa Januari, leo hii tuko mwezi wa 12. Baada anasema the Lord will protect you, atakulinda. Naamini huyu Yesu, huu mwezi ambao umebaki, mwezi wa 12, hakuna magonjwa kwenu, hakuna mauti kwenu, mtamaliza na mtavuka mwaka salama. Yeye ndiye amesema hivyo, amesema atawalinda. Yesu awalinde pamoja na familia zenu. Yesu awalinde pamoja na jamii zenu. Yesu akulinde wewe mwenyewe kutokana na majaribio yote.
Katika jina la Yesu Kristo. Amesema kwamba the Lord will guard you. You are going out and you are coming in from the time forth and forevermore. Vile mumeingia hapa, wacha Yesu akawalinde. Wakati mko kwa biashara zenu, Yesu awalinde. Wakati munalala, Yesu awalinde. Sisi wote tusimame juu tunapoenda kuingia katika kipindi kingine cha maombi. Kila mmoja akaweze kufungua kinywa chake, akaweze anza kushukuru na huyu Yesu. Shukuru huyu Yesu, mwambie Yesu ni asante tu. Ikiwa amesema atakulinda, yeye ameweza kukulinda tangia Januari, Februari ndio hiyo, haujawahi lazwa hospitalini, hata kana kwamba ni tumbo, hata kana kwamba ni miguu, ikiwa ni kichwa kilikuwa kinakuuma tu, umemeza tembe. Leo hii asubuhi ya leo wewe uko mzima, unang'aa. Amesema kwamba he will guard you. Nenda tu mbele za Bwana, kila mmoja akafungue kinywa chake, mwambie Yesu ni asante tu kwa sababu ya neema yako. Yesu ni asante tu kwa yale mambo makuu ambayo amekutendea. Sasa tunakumshukuru Mungu kwa sababu huyu Yesu ni mkuu zaidi, kwa sababu huyu Yesu anaweza mambo yote. Amesema kwamba atakulinda hata wakati wa jua, atawalinda hata na usiku. Nenda tu mbele za Bwana, fungua kinywa chako. Yesu, tunasema ni asante. Asante Ebeneza kwa asubuhi hii. Asubuhi hii Yesu, tunaliabudu jina lako. Tunasema ni asante Bwana kwa kila mmoja ambaye ameweza kufika hapa. Umewalinda, umewahifadhi. Yesu, tukupatie nini? Sifa zote zikurudie wewe Bwana. Sifa na utukufu zote Bwana, pamoja na mamlaka yote Yesu, zikaweze kukua, tunaweza kukupa wewe Bwana. Ni asante Bwana kwa sababu ya ulinzi wako. Hey, asante Bwana kwa sababu ya mkono wako umeweza kuandamana nasi. Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna mwingine kama wewe, Simba wa kabila la Yuda. Tumekuja mbele zako asubuhi ya leo, weusi kwa weupe, matajiri wote na masikini, tukilitukuza jina lako Bwana, tukisema ni wewe tu. Unasema Yesu ni wewe tu unayeweza mambo yote, hakuna mwingine kama wewe. Kipindi hiki cha maombi Bwana, tumejiachilia mbele zako, mioyo yetu Bwana tumeachilia mbele zako, tukisema kwamba wewe unaweza, umeweza Bwana kutulinda huu mwaka. Yesu, tumekuona mwaka wa 2025, hata kana kwamba tumekuwa tukipitia milima na mabonde, babangu unasema kwamba yote tunasema ni asante. Yesu anasema, maandiko yanasema ni vizuri tunakushukuru, tusikuwe tunanung'unika. Asubuhi ya leo tuwezi nung'unika. Januari Bwana umetulinda pamoja na familia zetu. Tunapanda magari Bwana, tunapanda hayo magari. Wengine Bwana wanasafiri na ndege, wengine Bwana wanasafiri majini, lakini asubuhi ya leo Yesu tunalihimidi jina lako. Asubuhi ya leo Bwana tunasema ni asante, asante Ebeneza, kwa sababu Bwana tumekusanyika hapa, wote waliosoma na wengine hawajasoma. Bwana tuko hapa, wewe ambaye haubagui Yesu, wewe ambaye Yesu hauangalii mavazi, wewe yangu Yesu huwezi angalia Bwana fedha mtu ambaye ako nazo, lakini unaangalia ndani ya roho. Ndiposa tunalitukuza jina lako Muumbaji mbingu na nchi. Yesu, tunasema tu ni asante. Tunasema mwana wa Simba la kabila la Yuda, tunasema ni asante tu kwa sababu ya nguvu zako ambazo haziwezi kupimika. Tunasema hata ni asante, hata ni kwa upendo wako Bwana ambao unatupenda, hauwezi uhesabu. Ebeneza, ni nani kama wewe ambaye umewakusanyika, umewakusanya kutoka sehemu mbalimbali. Tumeweza kukutana Bwana katika hema hili, tumeweza kukutana Bwana, si kwa sababu ya nguvu zetu, si kwa sababu Yesu ya uwezo wetu, Hey Yesu, tunasema tu ni asante. Asante Bwana kwa sababu umeweza kutuangazia jua. Asante hata ni kwa sababu ya hewa ambayo Bwana tunapumua. Ingekuwa ni binadamu Bwana, hatujui tungelipa mamilioni ya pesa. Hatujui wengine tungekuwa hapa Bwana, wengine tungekuwa tumekosa pesa, hata wengine tungekuwa tumekizikwa kitambo. Lakini Bwana, wewe ambaye hauwezi tupimia hewa, Hey Yesu, wewe ambaye hauwezi tupimia upendo, tunasema wewe unastahili Bwana, tunasema wewe unastahili kuabudiwa Yesu, tunasema Ebeneza, wewe unastahili kusujudiwa. Ni nani kama wewe Bwana? Masaa haya na majira haya tunasema ni asante tu, hata kwa sababu ya jamii zetu tunasema ni asante, hata ni kwa sababu ya wazee wetu tunasema Yesu ni asante tu, kwa sababu ya wake wetu asante Yesu, hata ni kwa sababu ya watoto wetu wote umewalinda, umewahifadhi, tunalitukuza jina lako. Wote umewaonekania asubuhi ya leo. Yesu ni asante. Asante hata ni kwa sababu ya kazi yetu ya mikono, umetulinda Bwana, umetutengeneza Yesu. Leo hii tunaonekana Bwana, leo hii Bwana nyuso zetu zinarembeka. Leo hii Bwana hakuna doa lolote ambalo tunalipitia Bwana, kwa sababu kupitia kwa msalaba ulisema yote yameisha. Kupitia kwa msalaba Bwana umetusafisha na sabuni yako ya kiroho, ndiposa Bwana tuko hapa. Ni nani kama wewe Yesu? Ni nani kama wewe Yesu ambaye uko na majina mazuri? Pengine Yesu tungekuwa tumekufa kitambo, pengine Yesu magonjwa yangekuwa yametumaliza. Sisi si wazuri Bwana kuliko wengine wamelazwa hospitalini. Sisi sio wazuri Bwana kuliko wale wengine wanatembea na crutches. Wengine Bwana wako kwa vitanda vyao katika nyumba zao, wengine wamekufa moyo, wanasema tutapata wapi huyu Yesu? Wanasema tutapata nani akaweza kutuondoa pale? Wengine wanabebwa, lakini Yesu sisi tuko wazima, tunasema ni asante tu. Umetupatia viungo vyote Bwana, tunasema ni asante. Miguu Yesu ni ya kutembea, vinywa vyote Yesu ni vya kukushukuru na kukuinua. Hakuna mwingine kama wewe. Asante Yesu, ni kwa sababu ya upendo wako mkuu. Asante ni kwa sababu hata ya madhabahu haya tunasema ni asante tu. Sisi wote tumekuja tu Bwana kutafuta uso wako. Sisi wote Bwana tumeacha yote Yesu ambayo tungeyafanya, tukasema ni heri tukimbilie Hey Yesu wewe tu, kwa sababu kwako tunapata amani, kupitia kwako Yesu tunainuliwa, kupitia kwako baraka zinatuandama, kupitia kwako magonjwa yanaondoka Bwana. Ni nani kama wewe Bwana? Yesu, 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 tunalihimidi jina lako asubuhi ya leo. Kila mmoja wanangu, nenda mbele za Bwana, fungua kinywa chako tu. Maandiko yanasema in the book of Matthew, Mathayo 7 inasema kwamba 7, uliza chochote ambacho unahitaji. Hivyo basi nenda tu mbele za Bwana, ambia Yesu, na mimi niko hapa, ningependa Bwana ukaweze kunikumbuka. Ambia Yesu, na mimi natamani tu ukaweze kunitendea hili jambo ambalo nimekuwa nikiliomba kwa muda, katika jina la Yesu Kristo. Ebeneza, tunakushukuru tu. Inapendeza Bwana wakati Yesu tumekuja hapa kusherekea jina lako. Inapendeza Bwana, weusi kwa weupe Bwana, wote tunalikiri kwamba jina lako ndilo jina ambalo linashinda majina yote. Tunakiri kwamba Bwana wewe ni mshindi zaidi ya washindi, wewe ni mwanajeshi zaidi ya wanajeshi. Ndiposa Bwana tumekuja hapa tukisema wewe ni kimbilio letu. Ndiposa Ebeneza tumekuja hapa tukisema ni wewe ndiye tegemeo letu, hatuwezi tazamia mwingine.
Ni nani kama wewe Bwana? Tunasema tu ni asante. Yesu, ni nani kama wewe? Tunapotazama juu mbinguni Bwana, tunajua mapito haya Yesu yote unayaondoa. Yesu, tunajua haya majanga yote unatuondolea katika jina la Yesu Kristo. Ebeneza, achilia kibali cha maombi katika masaa haya, achilia neema ya maombi kwa huyu ndugu, achilia neema ya maombi kwa huyu mamangu, kwa huyu dada, hata kwa huyu mtoto ambaye anatamani kuomba, neema ya maombi kwa hema hili Bwana, neema ya maombi kwa hili hema Bwana. Yesu, vinywa vyao vijae na maombi usiku na mchana, vinywa vyao vijae maombi, kwa sababu maombi Bwana wangu ni silaha ya kukimbilia Bwana. Hiyo ndiyo silaha ya kukimbilia Yesu. Maisha yetu yanakuwa salama katika jina la Yesu Kristo. Ebeneza, Ebeneza, asubuhi ya leo achilia neema katika ibada hii, neema Yesu kwa wazee katika jina la Yesu Kristo. Achilia neema yako ikaweze kuonekana Bwana, neema yako ya kipekee ikaweze kuongoza kina mama, neema yako ya kipekee ikaongoze hata vijana. Yesu, wakuone wewe tu, wasione yale ambayo wanayapitia, bali wakutazamie pale msalabani, kwa sababu Yesu ulisema kwamba yote yaliisha. Asubuhi ya leo Bwana, neema ikaweze kutua juu yao, hata kwa boma zetu Bwana Yesu, neema yako ikaweze kutua juu ya boma zetu, mashambani Bwana, kuwepo na mashamba Bwana ambayo yananawiri, kuwepo na mashamba ambayo Yesu yanapendeza katika jina la Yesu Kristo. Kuwepo Bwana na neema na kibali katika kazi zetu Bwana, katika biashara zetu Bwana, achilia neema Bwana. Ni nani kama wewe? Asubuhi ya leo viumbe vyote vinakuabudu, viumbe vyote vinainama. Maandiko yanasema kwamba in the book of Philippians chapter number 2 verse 9 to 11, that at the mention of your name every knee must bow. At the mention of your name every knee must bow and every tongue shall confess that Jesus Christ you are the Lord. Asubuhi ya leo, ikiwa majini na mapepo yote unayaamuru Yesu, yote yanapiga magoti, ikiwa hawa wachawi wote ambao Yesu wanakuogopa, hata waganga wanakuogopa, wao wanapiga magoti. Ni nani kama wewe Bwana? Wewe ni mganga mkubwa Yesu. Ndiposa sababu Bwana tumekukimbilia Yesu asubuhi ya leo, ndiposa Yesu tumesema hakuna mwingine kama wewe. Ndege wa angani wanalisifu jina lako, milima yote Bwana inapendeza ikilitukuza jina lako. Hata Yesu miti pamoja Yesu na wanyama wote wanalitukuza jina lako na kulisifu jina lako. Yesu, hata binadamu wote wanalisifu jina lako wakisema ni wewe tu Bwana, ni wewe Yesu tu, umbali huu Yesu ni wewe tu, ni wewe tu kwa kila jambo Yesu. Ni nani kama wewe Bwana asubuhi ya leo? Yesu, ni nani ambaye ana kibali kushinda chako, ambaye una kibali Bwana? Hicho kibali Yesu uachilie kwa watoto wako, hicho kibali uachilie kwa watoto wako asubuhi ya leo, wakuone Bwana. Wengine wameingia hapa Bwana wakiwa na matumaini makubwa, wanatamani wakuone tu Bwana. Wengine wameingia hapa wanatamani ndoa zao Yesu ukaweze kuzirejesha. Yesu, na iwe hivyo kwao. Wacha matumaini yao Bwana yakaweze kutimia. Wacha Bwana mahitaji yao Kutimia. Pengine wengine wameingia hapa wakiwa wagonjwa. Yesu, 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 uponyaji wa kipekee uanze kufanya kazi. Achilia uponyaji Yesu. Hey, Yesu, afya njema ni kibali kwao. Kila ugonjwa ambao unawatesa vile wameingia hapa Yesu, hata kabla wakunywe damu ya Yesu Kristo, hey, Yesu wakuone wewe. Yesu, uponyaji uanze kufanya kazi, ikiwa ni tumbo ya huyu mzee, ikiwa ni tumbo ya huyu mama ambaye imekuwa ikimtesa masaa ya Bwana, anza kupona Bwana, uponyaji Bwana, nguvu zako za uponyaji zianze kufanya kazi, nguvu zako za uponyaji. Ikiwa ni miguu Yesu, hiyo miguu ipokee uponyaji. Ikiwa ni kichwa kimekuwa kikimsumbua hii wiki nzima, na Yesu naamuru katika jina la Yesu Kristo, hicho kichwa kinaamuru Bwana, kimwachilie Yesu, kiachilie maisha yake, awe mzima Bwana, awe wazima Bwana, wawe wazima Yesu. Ikiwa ni mgongo Yesu, na mgongo upokee uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Yesu, wako na matumaini makubwa. Wengine Bwana wanatamani kazi zao ziinuke, wengine Bwana wanatamani hizo biashara zao zikaweze kunawiri mjini, zikaweze kunawiri Bwana hata kwa mataifa ya nje. Yesu, na iwe hivyo kwao. Yesu, na iwe hivyo kwao. Yesu, na iwe hivyo kwao katika jina la Yesu Kristo. Pengine wengine Bwana wanatamani wapate kazi nzuri hii wiki Bwana, wacha wapokee ujumbe mzuri. Hakuna kazi Bwana ya kupokea fedha za chini, lakini wapokee kazi nzuri katika jina la Yesu Kristo. Ni nani kama wewe Yesu, ambaye unaweza, ambaye Bwana unaweza kutamaa matamanio ya moyo wao, unaweza kuwahitajia, unaweza Bwana kufikiana nayo katika jina la Yesu Kristo. Ebeneza, ni nani kama wewe asubuhi ya leo? Yeyote ambaye ameingia hapa Bwana, ikiwa ni ofisi yake alikuwa anapata, anaomba kwamba angeweza kupata kibali. Ebeneza, na iwe hivyo, wapate vibali wakitoka hapa Yesu, katika ofisi zao wapate vibali, katika biashara zao Ebeneza wapate vibali, katika huduma zao Yesu wangu wapate vibali, katika masomo ya watoto wetu Yesu wapate vibali. Ni nani kama wewe asubuhi ya leo? Yesu, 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 kuwepo na vibali Yesu, kuwepo na vibali katika Yesu huduma hii, kuwepo na kibali, kuwepo na kibali Yesu cha maombi asubuhi ya leo, kuwe na kibali cha maombi haya katika jina la Yesu Kristo. Ni nani kama wewe Ebeneza? Unastahili kuabudiwa Bwana, unastahili kuhimidiwa ee Yesu. Hakuna mwingine kama wewe. Nena tu mbele za Bwana. Wana wa Mungu, ambia Yesu tu ni asante. Fungua kinywa chako tu, ambia Yesu chochote ambacho unakihitaji. Ambia Yesu chochote ambacho unahitaji. Nuna maandiko yanasema Yesu anaweza kutenda mambo yote. Hakuna jambo ambalo linaweza kuwa gumu kwa Yesu. Lile ambalo haijalishi umeomba miaka ngapi. Angalia Abrahamu alikuwa na miaka ngapi, lakini Mungu akaweza kumuonekania. Ikiwa mamangu ni umaskini ambao umekuwa ukikuandama, ikiwa ni magonjwa ambayo yamekuwa yakikuandama, haijalishi, Yesu anasema kwamba kwanza njooni kwangu, hayo yote nitayafanya. Bora tufungue kinywa chako, bora tufungue roho yako katika jina la Yesu Kristo. Ebeneza, Ebeneza, asubuhi ya leo hii anga ikaweze kufunguka, anga ya maombi haya Bwana ikaweze kufunguka. Yeyote ambaye Bwana ako katika maeneo haya, yeyote Yesu ambaye anainuka pamoja na maombi haya katika jina la Yesu Kristo, Ebeneza, Yesu akaweze kukamatwa. Yeyote ambaye anainuka pamoja na maombi ya leo Yesu, pamoja na yeyote ambaye anainuka Ambaye anainuka Bwana pamoja na pingamizi Yesu za watumishi wa Mungu asubuhi ya leo, wote Bwana wakamatwe katika jina la Yesu Kristo, anga zao zikaweze kufunguka. Yote Bwana amefungiwa anga yake, anga za baraka zao zikaweze kufunguka, anga za baraka zao zikaweze kufunguka katika jina la Yesu Kristo. Ebeneza, anga ya kila moja, ikiwa ni anga ya maombi imeweza kufungwa, hiyo anga na iamuru katika ulimwengu wa kiroho ikaweze kufunguliwa mara moja. Ikiwa ni anga ya upenyo wa kusoma neno, hiyo upenyo leo hii uanze kufanya kazi katika jina la Yesu Kristo. Kuwepo na upenyo katika jina la Yesu, upenyo Yesu katika jina la Yesu, kuwepo na upenyo Yesu kwa wana wa madhabahu haya, iwe ni biashara zao, kuwepo na upenyo, iwe Yesu ni kwa ndoa, kuwepo na upenyo, iwe Yesu ni kwa ndoa, kuwepo na upenyo katika jina la Yesu Kristo. Yeyote ambaye amekamata anga zao, iwe ni kwa biashara, leo hii inaagiza katika ulimwengu wa kiroho, hiyo anga ifunguke mara moja. Hiyo barabara ambayo imefungwa asubuhi ya leo, hiyo barabara ifunguke. Hayo malango yao Yesu ya kazi yafunguke mara moja katika jina la Yesu Kristo. Asubuhi ya leo Bwana, malango ya ndoa zao, malango ya watoto wenu yakafunguke mara moja, malango ya kupona yafunguke mara moja. Yesu, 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 kila lango ambalo limefungwa katika maisha yenu, hilo lango katika ulimwengu wa kiroho na agiza lifunguke mara moja. Ni lango gani ambalo limefungwa mwanangu? Ni lango gani ambalo limefungwa? Hilo lango la baraka lifunguke mara moja. Hayo malango yafunguke mara moja katika jina la Yesu Kristo. Yesu, kila malango ya fedha, kila malango ya fedha, financial breakthrough, Yesu zikaweze kuandama kutoka kwa madhabahu haya. Yesu, financial breakthrough, malango ya fedha yakaweze kuandama mara moja. Hizo benki zao zifunguke Bwana, fedha zijae kwa malango, kwa benki zao, fedha zijae kwa mifuko yao. Hakuna kulia tena. Umasikini sio sehemu yenu. Ufukara, ee Yesu, sio sehemu yenu. Kila roho ya umasikini, kila roho ya ufukara, asubuhi ya leo ikamatwe mara moja. Asubuhi ya leo, hiyo roho ya ufukara ni nani aliituma kwako? Hiyo roho ya umasikini, hata huwezi endesha gari. Hiyo roho ya umasikini imefanya mmekosana na mume wako, ndoa yako imevunjika kwa sababu ya kukosa fedha. Watoto wako wanateseka, wengine wameacha shule. Ni nani alituma hiyo roho kutoka ulimwengu wa kiroho? Hiyo roho ya umasikini leo hii pamoja na mizizi yake na ichimbua mara moja. Kila roho ya umasikini ambayo inainuka katika familia yako, ambayo inainuka katika maisha yako, leo hii unadharauliwa mama yangu, leo hii baba yangu, nyumbani kwenu hawakuoni kama wewe ni mtu wa maana. Hiyo roho ni nani alituma? Iwe ni wazazi wako, iwe ni shosho, iwe ni guka, hiyo roho ya umasikini pamoja na ufukara zote zikamatwe katika jina la Yesu Kristo. Maandiko yanasema kitabu cha Hagai, fedha na dhahabu ni zangu. Fedha sio za watu ambao ni matajiri. Fedha sio za watu ambao hawaendi kanisani. Asubuhi ya leo Yesu, ninaagiza fedha na dhahabu wakati tunamaliza mwaka, Yesu, benki zao Wafurahie wanapoenda kufungua hata simu zao. Na agiza fedha kwa M-Pesa, na agiza pesa hata kwa M-Shwari, na agiza pesa ziwaandame Bwana popote ambapo fedha zenu zimefungwa. Yesu, ziwaachilie mara moja hizo pesa, ziwaachilie. Lolote ambaye aliinuka akaenda akazifunga ye Yesu, ikiwa ni waganga walichukua fedha zako, wengine wakazipeleka wakazifunga katika machupa wakazifunika. Leo hii ziko kwa wachawi, leo hii ziko kwa waganga. Ni nini hiyo wanafikiria? Wanasema hautaendelea. Ebeneza, Ebeneza, fedha na dhahabu ni zao. Yeyote ambaye alichukua fedha zao, Yesu, yeyote ambaye amechukua mali ya wana wa madhabahu haya, Ebeneza, siachiliwe mara moja. Kila madeni Bwana ambayo wengine walikopesha, wengine wamekataa kurejeshewa, wameitisha hizo fedha, hata wengine wamekufa moyo. Yesu, naagiza kwa ulimwengu wa kiroho, yeyote ambaye alichukua fedha zako, yeyote ambaye ulipatia fedha kwa roho safi akakataa kuzirejesha kupitia kwa madhabahu haya, Yesu, hakuna jambo ambalo linalokosa kuwezekana kwako. Hizo fedha leo hii, huyu mama ambaye alichukua fedha zako akafikiria utafaulu kwa biashara, akafikiria utafaulu mwanangu, hautafaulu kwa hiyo ndoa. Hiyo chupa naipasua mara moja, hiyo chupa ya uganga nimeipasua mara moja. Let money locate you katika jina la Yesu Kristo. Let money locate you katika jina la Yesu Kristo. Wakafikiria kwa mabango, walienda wakazifunika pale, wengine wakazifukua wakazifunika huko. Umejaribu kufanya biashara, umejaribu kutafuta kazi, lakini hauoni baraka zake, hauoni matunda ya hiyo kazi. Asubuhi ya leo natuma moto kwa hayo mabango, moto wake kwa kila bango, iachilie fedha zenu mahali ambapo walizika hizo fedha. Hizo fedha naziagiza zianze kuwalocate this morning katika jina la Yesu Kristo. Yesu, unasema kwamba utajiri ni wako, unasema fedha zote ni zako. Lete Bwana anatamani kuanzisha biashara ya maana, Yesu, na iwe hivyo. Lete Bwana anatamani kuendesha gari nzuri, Yesu, na iwe hivyo kwao katika jina la Yesu Kristo. Lete Bwana anatamani kupeleka mtoto wake shule ya maana, Yesu, asikose hata fedha, hao watoto wasome kwa mashule mazuri. Leo hii inawahamisha hata kwa nyumba zao. Hizo nyumba wanaishi Bwana, hizo nyumba sio zao. Asubuhi ya leo kwa ulimwengu wa kiroho na wahamisha kwa hizo nyumba. Hizo nyumba mnaishi, hizo sio zenu. Maandiko yanasema ulizeni chochote mnahitaji. Yesu, wajengee majumba mazuri, uwajengee majumba mazuri, waishi wafurahie Bwana, wakisema Bwana umeweza, wakuone Bwana wewe kwa hayo majumba, wakuone Yesu kwa hayo magari mazuri, hayo magari madogo nimewahamisha. Asubuhi ya leo Bwana, ukiwa ni mwaka wa Yesu wa 2025, wanapokanyaga 2026, let it be the new beginning. Wacha waanze na new beginning. Majumba mazuri, wanaotamani kununua mashamba na iwe kwao, wanunue kwa fedha zao wao wenyewe, sio shamba moja Bwana, hilo nimekataa.
Wanunue mashamba mengi, wengine wajenge, wengine wafungue makampuni. Yesu, waajiri watu, kwa sababu unasema ulizeni chochote ambacho mnahitaji. Naagiza kwa ulimwengu wa kiroho, hayo machumba Yesu, hayo mashamba ni yao. Kazi nzuri Bwana, hizo ni zao. Wengine Bwana wafungue mahospitalini, wengine wafungue makanisa makubwa makubwa, wengine wafungue institution kubwa kubwa, wengine hata ni shule. Katika jina la Yesu Kristo. Ebeneza, na iwe hivyo. Biashara zao zinawiri Yesu, biashara zao zinawiri, zinawiri mchana Bwana. Yeyote ambaye anapanga kuharibu hiyo biashara yako, ni nani huyo anapanga kuziharibu? Ulianza vizuri kwa hiyo biashara, ulianza vizuri, leo hii unasema nitaacha, nitaachana na hii kazi. Hey, Yesu watie nguvu, hey, Yesu watie nguvu katika kazi ambazo wanafanya, hakuna kukufa moyo. Hey, Yesu, ikiwa wewe haukukufa moyo asubuhi ya leo, hakuna kukufa moyo katika huduma, hakuna kukufa moyo katika hiyo ndoa, hakuna kukufa moyo. Yesu, watie nguvu mpya, watie na hekima mpya, watie na mawazo mpya, mawazo mapya asubuhi ya leo. Hizo biashara Yesu zianze kunawiri, zinawiri mashambani, zinawiri mjini Bwana, zinawiri hata mataifa ya nje, katika jina la Yesu Kristo. Wengine wafungue supermarket, wengine wafungue wholesale my Father, wengine wafungue makampuni Bwana, wengine waajiri watu. Leti Bwana, unasema kwamba nitawaweka juu. Yesu, walioingia hapa ukaweze kuwaweka juu. Maandiko yanakiri kwamba ikiwa mtaliamini, ikiwa mtaniamini tu, Yesu waweke juu kwa biashara zao, waweke juu kwa ndoa zao, Ebeneza ukawaweke juu kwa kazi za serikali, ukaweze kuwaweka juu katika huduma zao, Ebeneza waweke juu. Ni nani kama wewe siku ya leo? Ni nani kama wewe kipindi hiki cha maombi? Kila mmoja akaweze kunena mbele za Bwana. Omba huyu Yesu, fungua kinywa chako, ita huyu Yesu katika jina la Yesu Kristo. Fungua tu kinywa chako mamangu, usiogope kuomba, usiogope kufungua kinywa chako. Ikiwa wanakuandama leo hii utawaweka chini. Ikiwa wamekuwa wakikufuata leo hii tutaweka ukuta, hawatakufuata tena. Nenda tu mwanangu mbele za Bwana, fungua kinywa chako tu, usiogope kuomba. Mwambie Yesu, niko hapa, haya yote ambayo nimekuwa nikiyapitia huu mwaka, ninapoingia mwaka wa 2026, let it be new beginning in my life, katika jina la Yesu Kristo. Tunaalika Yesu, Roho wako Mtakatifu akaweze kushuka masaa haya. Tunaalika Roho Mtakatifu akaweze kushuka Yesu kwa kila mmoja Bwana asubuhi ya leo. Roho wako Mtakatifu akaweze kushuka Bwana katika maisha yetu. Tunamwalika Yesu, Roho Mtakatifu, kipindi hiki cha maombi katika jina la Yesu Kristo. Tunaalika Roho wako akaweze kupenya katikati ya mioyo yetu. Roho Mtakatifu akaweze kupenya katika ndoa zetu asubuhi ya leo. Roho Mtakatifu.
Jina la Yesu, mawazo ambayo siyo yako ee Yesu, abadilishe mawazo na nia zetu ambazo sio nzuri katika jina la Yesu Kristo. Pengine Yesu, wengine tulikuwa na nia mbaya, pengine Yesu tulikuwa na mawazo mabaya kuhusiana na familia zetu, pengine wengine tumekuwa na nia mbaya kuhusiana na jamii zetu. Asubuhi ya leo, achilia yeye Yesu huyu Roho Mtakatifu akaweza kutubadilishia mawazo, akaweze kubadilisha hata mienendo yetu. Pengine Yesu, mienendo yetu haitakuwa sawa, pengine Yesu, mienendo yetu haitakuwa ikikupendeza, lakini achilia huyu Roho Mtakatifu akaweze kutuongoza katika mienendo yetu, akaweze kubadilisha mienendo yetu, akaweze kubadilisha hata matendo yetu. Pengine Yesu, wengine wetu tumekuwa na matendo mengine ambayo hayatakupendeza, tumekuwa na matendo ambayo yamekuwa yakikukasirisha, lakini asubuhi ya leo achilia huyu Roho Mtakatifu akaweze kutawala. Roho Mtakatifu tawala asubuhi ya leo, tawala maombi haya, tawala vinywa vyao katika jina la Yesu Kristo. Tawala, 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 utawale hata Yesu katika maeneo ya Juja. Roho Mtakatifu tawala, ubadilishe kila anga. Roho Mtakatifu tawala, ubadilishe kila nia ambayo wengine wamepanga, hizo njama hizo za mauaji ambazo wamepanga, Ebeneza, hizo njama zote ukaweze kuzibadilisha kupitia kwa Roho wako Mtakatifu. Roho Mtakatifu tunakualika, tawala, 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 tawala familia zetu, tawala familia zetu. Roho Mtakatifu tawala, tawala hata watoto wetu, tawala hata akili zao, tawala, tawala, tawala katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu watawale, watawale. Roho Mtakatifu tawala huyu mzee, tawala huyu mama, tawala huyu kijana, tawala, tawala, tawala hata wa watoto wetu wote watawale. Roho Mtakatifu, uzao wa tumbo zetu ukaweze kuwatawala katika jina la Yesu Kristo. Tawala hata mashamba yetu, tawala, tawala, tawala. Tunapopanda mimea, Yesu, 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 Roho Mtakatifu tawale. Shetani anapopanga njama ya kwenda kupanda magugu, hakutane na Roho Mtakatifu ambaye kuna upanga wake, hawezi panda hayo magugu tena katika jina la Yesu Kristo. Barabara za nchi yetu ya Kenya, hey, Roho Mtakatifu zitawale. Hakuna mauti, hakuna ajali tena. Tawala, tawala, tawala. Ebeneza, tawala, tawala, tawala. Roho Mtakatifu tunakualika uchukue ushukani mara moja katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu tunakualika uchukue ushukani mara moja katika jina la Yesu Kristo. Utawale hata biashara zetu, utawale, utawale. Wanapoinuka kwa hivyo biashara, wakutane na Roho Mtakatifu, wakutane hata na malaika, wakutane hata na malaika wa ulinzi katika jina la Yesu Kristo. Hata kwa boma zetu tawale, tawala hata nchi yetu ya Kenya, tawala, tawala, tawala. Viongozi wetu wa Kenya hatuwezi wasahau Ebeneza. Maandiko yanasema kwamba ikiwa watu wangu ambao wameitanishwa na jina langu watanyenyekea na kuniita mimi wa Mungu, chochote ambacho watahitaji kuhusiana na hiyo dunia, Yesu utatupa. Utasikia kilio cha watu wako, utasikia kilio cha watu wako, vile Yesu ulisikia kilio Cha wana wa Israeli. Maandiko yalituambia in the book of Exodus, Mungu akamwambia Musa, "Musa, nimesikia kilio cha watu wangu, ningependa uende huko waokoe, ningependa uende huko ukaweze kuwakomboa." Asubuhi ya leo, Ebeneza, komboa viongozi wetu wa Kenya, komboa viongozi wetu wa Kenya. Hata wewe ombea nchi yetu ya Kenya tu, kumbuka nchi yetu ya Kenya. Kuna mambo mengine ambayo yanatendeka, mengine ni ya kushangaza. Kuna magonjwa ambayo mengine yanachipuka, mengine ni ya kuogofya. Kumbuka nchi yetu tu ya Kenya, wakumbuke asubuhi ya leo. Yesu, uwape hekima na maarifa, ukaondoe mahekima yao, ukaweze kuweka hekima yako ambayo ulipatia Solomoni tu. Yesu, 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 komboa nchi yetu ya Kenya, ukomboe Yesu, hata Bwana viongozi wote wakomboe, uondoe kila roho ambazo zinawaandama, uondoe kila roho za ufisadi, uondoe kila miinuko yote katika nchi yetu ya Kenya, kila roho za ujambazi, Ebeneza using'oe kila roho ambazo Yesu ni za wizi, kila roho za ulevi, Ebeneza, roho za usherati ambazo zimeleta kuchanganyikiwa katika nchi yetu ya Kenya, Ebeneza using'oe hata kaunti 47. Ebeneza, asubuhi ya leo tunaita Roho wako akaweze kutawala, uwatawale Bwana katika ikulu la Nairobi, utawale Bwana viongozi Bwana, uwatawale Yesu. Tawala, tawala Bwana, tawala Yesu katika boma zetu, tawala Bwana, tawala kwa afya zetu, tawale Roho Mtakatifu, tawale. Tunakualika ukaweze kuwa kiongozi wetu, ukaweze kutuongoza kwa yale mambo ambayo tunayafahamu. Ebeneza, utuongoze kwa yale mengine hatuyajui. Roho utuongoze katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, tunakuachilia masaa haya, tunakualika ukawe mwalimu wetu, ukatufundishe yale yote ambayo tunayajua, ukatufundishe mengine hatuyafahamu katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, tunakualika tu ukalete upenyo katika ndoa zetu, ukalete upenyo wa maombi katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, tunakualika tu, tenda, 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 tenda kwa kila mmoja asubuhi ya leo. Lote ambalo limekuwa Bwana likiinuka katika mawazo yao, lote ambalo Yesu limekuwa likiwaandama kupitia kwa Roho Mtakatifu, akaweze kutenda tu katika jina la Yesu Kristo. Uwepo wako ukaweze kushuka masaa haya. Tunaalika uwepo wako katika kipindi hiki cha maombi. Uwepo wako ukashuke, uwepo wako ukaandamane nasi katika jina la Yesu Kristo. Achilia uwepo wako Bwana ukaweze kuandamana nasi hata katika kazi zetu, hata tu wakati tuko kwa ofisi, tunaalika uwepo wako usiku na mchana. Uwepo wako uandamane nasi tunaposafiri, uwepo wako uandamane nasi katika jina la Yesu Kristo. Kwa familia zetu, uwepo wako uandamane nasi katika jina la Yesu Kristo. Uwepo wako katika huduma zetu uandamane nasi. Yesu, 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 tunaalika uwepo wako ushuke mara moja, uwepo wako ushuke mara moja katika jina la Yesu Kristo, hata kwa boma zetu, hata kwa vitanda vyetu, mashambani, tunaalika uwepo wako katika jina la Yesu Kristo. Tunaalika uwepo wako katika biashara zetu. Yeyote Bwana anayetarajia Na wewe tu, wakutane Yesu na malaika wa ulinzi, wakutane Bwana na malaika wa vita. Yeyote ambaye anainuka Yesu anainuka na kazi zao, yeyote ambaye anainuka na nafsi zao, iwe ni kupitia kwa ndoto, ukutane na wao. Yesu nasema mwenzangu, usipigane na vita, usipigane na adui zako. Hizo vita Yesu ambao wanapigana, hivyo vita si vyao. Iwe ni vita vya kiofisi, hivyo vita si vyao. Ikiwa Yesu ni vita vya ndoa, hivyo vita sio vyao. Asubuhi ya leo uachilia Bwana hivyo vita, wewe mwenyewe chukua usukani, wewe mwenyewe upigane na wao. Wanapopigana na wao, Ebeneza, Ebeneza, wakutane na wewe tu, wakutane na wewe tu. Ikiwa Yesu wanawainukiwa kwa biashara, wengine Bwana wameinukiwa hata kwa mashamba, wengine wamenyang'anywa mashamba ambayo walikuwa wamelipa fedha. Leo hii hawanayo mashamba, wengine alikuwa amelipia Yesu, anasema kwamba ni mambo gani haya? Yesu, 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 hayo mashamba waachilie katika jina la Yesu Kristo. Hayo mashamba yalikuwa Yesu yao. Unasema kwamba popote ambapo mtakanyaga mtapamiliki. Asubuhi ya leo Bwana, popote ambapo wamekanyaga, huyu mzee alienda akanunua hilo shamba, leo hii ana hilo shamba. Ni nani huyu aliyemnyang'anya hilo shamba? Ni nani huyu alichukua hiyo nyumba? Asubuhi ya leo ninaagiza ulimwengu wa kiroho, chochote ambacho shetani aliwanyang'anya asubuhi ya leo wakiachilie mara moja. Shetani hana nguvu tena, hiyo ndoa yako iachiliwe mara moja. Hayo mashamba walichukua mama yangu wayaachilie mara moja. Na tuma roho ya kuchanganyikiwa kwao, na tuma roho ya kuchanganyikiwa, waachilie hayo mashamba, waachilie hiyo kazi ambayo walikufuta bila wewe kufahamu. Ulikuwa unataka kuanzisha hata kampuni, ulikuwa unataka kuanzisha huduma, wakaingilia kati, wakakutawanya. Asubuhi ya leo, yeyote ambaye amechukua mali yako, yeyote ambaye amechukua mali yako, asubuhi ya leo, radi kila mahali, natuma radi ya moto ikutane na wao, ikutane na moto wa radi ya damu ya Yesu Kristo. Radi kila mahali, akili zao zikamate moto, akili zao zikamate moto. Waachilie hiyo ndoa yako, waachilie hao watoto wako, waachilie biashara zako, waachilie huduma wako, waachilie mzee wako, waachilie mali yako katika jina la Yesu Kristo. Napiga kila nguvu ambazo zinainuka katika maisha yenu, ambao walisema watakuweza. Asubuhi ya leo, Yesu, akili zao zikamate moto. Nalipua kila akili ambayo Yesu walikuwa wanatarajia watachukua hayo mali kwa furaha, watachukua hayo mashamba kwa furaha, katika jina la Yesu Kristo. Mali yoyote ambayo yameliwa na nzige, ikiwa ni familia yako imeliwa na nzige, natuma moto katika ulimwengu wa kiroho, miguu yao iwake moto mara moja. Waachilie hiyo fedha zako, waachilie mali zenu, waachilie boma zenu, popote ambapo wamekamata hiyo boma yenu, hakuna vile boma yenu itafaulu kamwe. Ni nani alisema familia yako haitawahi faulu? Ni Ni nani alisema hautawahi oleka kwa ndoa ya maana? Ni nani alisema hautawahi fanya harusi ya maana? Katika jina la Yesu Kristo, popote ambapo walikukamata, popote ambapo walikamata nyota yako, waiachilie mara moja. Hizo akili na zilipua mara moja. Hao maadui ambao wanainuka pamoja na kazi yako, moto wake mara moja katika vichwa vyao, na tuma moto katika vinywa vyao. Ni mara ngapi watakuwa wakikuinukia? Ni mara ngapi watakuwa wanakusema sema? Na tuma roho ya kuchanganyikiwa katika maisha yao. Leo hii watawasalimia kwa heshima. Leo hii wataachilia fedha zenu. Ebeneza waachilie kazi zao. Ebeneza waachilie biashara zao. Ebeneza waachilie watoto wao. Ni nani alisema hayo magonjwa ni sehemu yenu? Hauwezi simama hata lisali moja, hauwezi inua mikono hata lisali mbili, hauwezi kula nyama, hauwezi kula maharagwe. Ni nani amekupimia hiyo hewa? Ni nani ameweka hiyo mipaka? Kila mipaka ambayo imewekwa maisha yako, hiyo mipaka naing'oa mara moja katika jina la Yesu Kristo. Kila pingamizi zozote, kila kizuizi, kila gereza ambalo wamekuweka, hiyo gereza ni ya aina nini, ya nini? Iwe ni gereza ya magonjwa, hiyo gereza ya magonjwa, hiyo gereza ya magonjwa ikafunguliwe mara moja. Ni ugonjwa gani ambao umekutesa? Ni ugonjwa gani ambao ulitumiwa? Katika jina la Yesu Kristo, kila ugonjwa ambao unawatesa, kila ugonjwa ukamatwe. Hiyo arthritis ikamatwe mara moja katika jina la Yesu Kristo. Ugonjwa wa cancer stage 6, cancer stage 4 ukamatwe mara moja katika familia yenu. Kila aina ya ugonjwa ukamatwe masaa haya, iwe ni ugonjwa wa diabetes, diabetes 1 na 2. Huo ugonjwa umetumwa na nani? Ni nani alituma huo ugonjwa kwako? Wakati ulizaliwa, wewe ulizaliwa ukiwa mzima. Leo hii hauna amani, umedungwa sindano, umemeza tembe. Ni nani alisema hiyo ni sehemu yako? Kila ugonjwa wa diabetes katika ulimwengu wa kiroho ukamatwe mara moja katika jina la Yesu Kristo. Na agiza Ebeneza, kila aina ya ugonjwa ambao unatengenezwa katika Yesu, katika ulimwengu wa giza, hayo magonjwa ambayo wanatengeneza, iwe ni ukimwi walituma kwa familia yenu, mumeenda hospitalini, pengine haujawahi pona, pengine hata wameenda hata India, hiyo kansa ya koo, hiyo prostate cancer, hiyo diabetes, hizo zote zikamatwe, ukimwi ukamatwe, kifua kikuu kikamatwe. Presha uko wapi? Uko na masikio. Asubuhi ya leo kwa familia zetu tuko na masikio, mara moja tunakukamata. Presha ikamatwe popote ambapo imejificha, iwe ni kwa mama yako, iwe ni kwa ndugu yako, hiyo presha ninaiagiza ikamatwe mara moja katika jina la Yesu Kristo. Hicho kichwa ambacho walikutumia kwa ndoto kikamatwe mara moja. Tumbo kuuma ikamatwe mara moja katika jina la Yesu Kristo. Tumbo kuuma ikamatwe, hiyo miguu ikamatwe, hiyo hadi leo hii hauna furaha, hauwezi cheka tena. Leo hii ni kilio tupu. Ebeneza, Ebeneza, hiyo roho ya kung'olewa meno, hiyo roho ya kuuma meno, hiyo roho ikamatwe mara moja. Hayo masikio yanauma, Ni miaka ngapi alichukua? Leo hii na majira haya anasema kwamba Abrahamu, nitakubariki. Yesu, ni nani kama wewe asubuhi ya leo? Kila roho ya utasa ikamatwe mara moja. Kila roho ya utasa wa kukosa watoto ikamatwe mara moja. Huyu mama amelia kwa miaka mingi, Yesu. Huyu mzee wamekosana na mke wake kwa sababu ya kukosa watoto. Hiyo roho ikamatwe. Utasa wa kifedha ukamatwe. Utasa wa kiakili ukamatwe, Yesu. Utasa wa kihuduma ukamatwe katika jina la Yesu Kristo. Kila roho isiyo yako ikamatwe masaa. Kila roho isiyo yako ikamatwe mara moja. Hiyo chakula ulilishwa kupitia kwa ndoto, hicho chakula kikamatwe mara moja. Hiyo sio roho yako. Ni nani alisema kila siku ni kuota na spiritual husband? Wametumwa na nani? Ni nani aliwatuma kwako? Leo hii hauna amani, leo hii umekosa watoto. Kila roho ya spiritual husband, kila roho ya spiritual wife ikamatwe mara moja katika jina la Yesu Kristo. Wote ninawaua Bwana na upanga wa kiroho. Hiyo roho ya spiritual husband ambayo imevunja ndoa yako, na ing'oa mara moja kwako, na ing'oa mara moja hiyo roho ya spiritual wife. Ni nani aliituma kwako? Leo hii hakuna ndoa, leo hii ndoa zenu zimevunjika. Kila roho ya spiritual wife, kila roho ya spiritual husband ing'olewe kwenu mara moja. Hiyo roho ya uvimbe, hiyo roho ya uvimbe wametuma kupitia kwa hiyo, kwa kupitia kwa spiritual wives, hiyo uvimbe hiyo yeyuke mara moja, hiyo fibroid yeyuke mara moja, ikuachilie mamangu, ukawe huru, ikuachilie mara moja. Kila uvimbe waliotuma kwako ung'oke leo hii. Kila uvimbe ambao walituma kwenu, kila mawazo ya kuchanganyikiwa ambayo walituma kwako, hayo mawazo yakamatwe mara moja. Mawazo ya kuchanganyikiwa ukiwa katika maombi, mawazo ya kuchanganyikiwa ukiwa katika ndoa yako, hauelewi huyo mke ni wako, hauelewi ni nani alikutafutia, hauelewi hao watoto utawalisha namna gani. Mawazo ya kuchanganyikiwa katika maombi yakamatwe katika jina la Yesu Kristo. Mawazo ya kuchanganyikiwa katika ndoa yako, hayo mawazo yakamatwe. Ukiwa katika biashara yako unachanganyikiwa hadi unarudisha deni vibaya, unarudisha chenji vibaya. Mawazo wanakutumikie, wanatuma kupitia ulimwengu wa kiroho ya kuchanganyikiwa, hayo yakamatwe kupitia kwa ulimwengu wa kiroho. Ebeneza, Ebeneza, kila roho ya wenda wazimu walituma kwenu, hiyo ichanganyikiwe mara moja. Leo hii waachilie familia yenu, leo hii waachilie hayo magonjwa, hiyo milipuko ya akili waiachilie. Kwa mzee wako arejee kwa ndoa yako, mke wako arejee kwa ndoa yako, muishi kwa amani, watoto wenu wafurahie hiyo ndoa katika jina la Yesu Kristo. Yesu, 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 ni nani kama wewe Masai? Unatupenda Yesu. Kila roho ambayo inatawala maisha yetu, hiyo roho ikamatwe mara moja. Hiyo roho ya wenda wazimu, hiyo roho ya kuchanganyikiwa ukiwa katika biashara, ing'olewe mara moja, ikuachilie katika jina la Yesu Kristo. Tena ni masaa mazuri. Wote ambao walioketi chini, ningependa tusimame juu. Wote, ikiwa uko na shida ya miguu naweza keti, lakini kama wewe sio mgonjwa, natamani sisi wote tusimame juu. Ebeneza, ni wakati mwingine mzuri tunapoenda kuingia katika ulimwengu wa roho wa kivita. Sisi wote tunajichovya ndani ya damu ya Yesu Kristo. Tunajichovya ndani ya damu ya Yesu Kristo.
Jina la Yesu Kristo, kila mmoja aingie katika ulimwengu wa vita. Pigana na huo ulimwengu. Shetani sio rafiki yako ambaye amekunyang'anya mume wako. Shetani sio rafiki yako. Ebeneza, kila mmoja aingie katika ulimwengu wa vita. Pigana na ulimwengu wa vita katika jina la Yesu Kristo. Piga hayo madhabahu, piga kila madhabahu, hayo madhabahu ya kwenu ambayo yanawahangaisha, madhabahu ya ukoo, madhabahu ya mipaka, piga hayo madhabahu, vunja kila madhabahu katika jina la Yesu Kristo, ambayo mengine yamekukandamiza, hauwezi vuka mipaka, hauwezi enda nchi nyingine, ambayo inaleta the spirit of rejection. Vunja kila madhabahu, wana wa Mungu, piga huo ulimwengu wa vita, pigana na ulimwengu wa vita, kila mmoja ingie katika vita. Shetani sio rafiki wa mtu. Piga huyo shetani ambaye anasema, Yesu alisema alichukua ufunguo, hana mamlaka. Kila nguvu zozote za wachawi, piga hizo nguvu zao, nguvu zote za Illuminati, hizo nguvu zikamatwe masaa haya. Kila nguvu za wachawi kwenu pamoja na madhabahu yake, hizo nguvu zote zikamatwe. Kila madhabahu ya waganga yote yakamatwe, madhabahu ya waganga wa Juja, madhabahu ya waganga wa Kiambu, yote yakamatwe, ambayo yamekamata watu leo hii ni walevi wakipindukia. Hayo madhabahu ya ulevi yavunjike mara moja, pamoja na mizizi yake. Chimbua kila mizizi ya ulevi. Ulevi kwenu ni kama kunywa chai asubuhi. Vunja kila madhabahu ya ulevi mamangu, babangu, vunja kila madhabahu ya ulevi. Hizo sigara ambazo wanavuta ambayo ni chakula cha shetani, kila aina ya madhabahu ambayo yalipandwa kwenu, hayo madhabahu ni nani aliyatuma? Ni Joshua alituma hayo madhabahu. Kila madhabahu ya kukamatwe, madhabahu ya vifo vya mapema yakamatwe mara moja. Kila siku nyinyi ni kuzika. Mwaka unapoisha nyinyi ni misafara mmeweka kwenda nyumbani. Ni nani alisema hiyo misafara iwe ni sehemu kwenu? Leo hii ninaagiza kwa ulimwengu wa kiroho, hakuna kuzika kwenu tena. Kila madhabahu ya vifo vya mapema hayo yavunjike mara moja. Nyinyi sio wa kukufa tena wanangu, nyinyi mtaishi mkifurahia, hakuna machozi tena. Hayo machozi ambayo mmemwaga kwa vitanda yametosha. Machozi hayo mmemwaga kwa viti vyenu yametosha. Leo hii Yesu anaenda kuachilia kicheko kwenu, wacheke kama Ana. Hakuna vifo vya mapema kwenu, watoto wetu hawatakufa. Yesu, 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 roho zozote ambazo zinadai damu, iwe ni kwa barabara, iwe Yesu ni kwa misitu, iwe ni baharini, hizo roho zote zikamatwe mara moja. Baharini kuwake moto, baharini kuwake moto, baharini kuwake moto. Hizo nguvu za baharini, nguvu za mapepo na majini, nguvu zote za nyoka, nguvu zote za fisi, nguvu zote za paka, masaa haya zikamatwe, hizo nguvu zikamatwe. Ninaagiza kwa ulimwengu wa kiroho, hiyo roho ambayo inawahangaisha, hayo majini wanatembea usiku, wewe unafikiria ni paka, hayo wewe unafikiria ni mende. Katika jina la Yesu Kristo, kila roho Yesu, kila aina Yesu, utawala wowote, kila utawala ukamatwe. Pingamizi zozote Bwana zinazoinuka na watumishi wako pamoja Yesu na neno lako, hizo pingamizi Bwana, katika maeneo ya Juja, katika maeneo ya Greenfield, hivyo vinywa ambavyo vinainuka vinapinga watumishi wa Mungu, Vinavyopinga Yesu, Ebeneza, ibada za Yesu, wote wakamatwe, waganga pamoja na madhabahu yao. Ebeneza wakamatwe mara moja, ambayo wanahangaisha watumishi wa Mungu. Yesu wakamatwe katika jina la Yesu Kristo. Kila babangu utawala wa Maimuna, kila utawala Yesu, utawala Bwana, utawala wa wachawi pamoja na miinuko yao. Ebeneza wakamatwe masaa haya, wanaoachilia magonjwa kwetu wakamatwe masaa haya. Hayo magonjwa sio sehemu yetu, hayo magonjwa yasiyo sehemu yetu. Ebeneza, Ebeneza, madhabahu ya magonjwa kwetu, madhabahu ya magonjwa, ugonjwa wa kansa yavunjike mara moja, hiyo diabetes ivunjike, kila aina ya ugonjwa kwenu, vunja kila aina ya ugonjwa wanangu, vunja kila aina. Wewe sio wa magonjwa tena, familia yako sio ya mateso ya magonjwa. Hayo magonjwa yote yakamatwe masaa haya. Ugonjwa wa tumbo kuuma, ugonjwa wa presha, nimonia ikamatwe, arthritis ikamatwe. Hiyo Yesu, hayo madhabahu ya shosho, madhabahu ya guka yakamatwe mara moja. Hizo akili ambazo zinalipuliwa zikamatwe mara moja katika jina la Yesu Kristo. Kila madhabahu ya masikini yakamatwe. Hayo madhabahu ya masikini na fukara, vunja kila madhabahu. Shosho walikuwa fukara, babu walikuwa fukara. Ni nani alisema na nyinyi mtakufa masikini? Madhabahu ya fukara, madhabahu ya umasikini yote yavunjike na yakamatwe katika jina la Yesu Kristo. Tuma moto kila mahali, barabarani kuwake moto, Ebeneza kuwake moto, vichwa vyao kuwake moto, miguu yao iwake moto, baharini kuwake moto. Hizo alama wanatumia, hizo saini wanatumia, hizo ziwake moto mara moja. Saini za Illuminati, hizo saini Yesu za devil worshippers, Freemason zikamatwe katika maeneo ya Juja, katika 40 47 counties zote zikamatwe, zote zikamatwe. Baharini tunatuma moto, hizo laini zao ambazo walichora kwako, hiyo alama walikuweka, wamekuweka alama wapi? Iwe ni kwa tumbo, iwe ni kwa kichwa, hiyo Yesu, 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 moto wa damu ya Yesu Kristo ing'oe kila alama ambayo ya kuja ambayo waliweka kwenu katika familia yenu, hiyo alama ya ajali ambayo waliweka kwenu, hiyo alama ing'olewe mara moja na damu ya Yesu Kristo. Alama ya ajali, Yesu, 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 hiyo alama ya ajali, iwe ni ya pikipiki, iwe Yesu ni ya magari, iwe ni ya ndege, iwe ni ya meli, hayo maagano yavunjike mara moja. Kila maagano Yesu ya kunywa damu, kila maagano ya kuhangaisha Bwana, hayo maagano yavunjike mara moja, ya kulishwa vyakula wakati wa sherehe, maagano ya vyakula ya watu waliokufa. Ni nani alisema kuna uhusiano kati ya wewe na watu waliokufa? Hayo maagano yavunjike mara moja, hiyo barabara ifunguke mara moja katika jina la Yesu Kristo. Kila mmoja ingie katika ulimwengu wa vita, vita vya kiroho. Piga kila mfalme, fungua, bomoa kila ukuta ambao umekuzuilia baraka zako. Bomoa, bomoa kila ukuta, tuma moto kila mahali, baharini kuwake moto, vikao vya wachawi viwake moto, vya waganga viwake moto. Katika mabango yao wakiwa karibu na mito, hizo nguo walichukua, hizo fedha walichukua, ziwake moto mara La Yesu Kristo. Vunja kila madhabahu ya kwenu, madhabahu ya mipaka ya kutofanikiwa biashara. Vunja kila madhabahu ya rejection. Familia yenu imekataliwa miaka na miaka, lakini leo hii itafika mwisho. Vunja hayo madhabahu. The spirit of rejection ivunje mara moja, ivunjike pamoja na mizizi yake, ing'olewe, iwaachilie. Madhabahu ya kukurejesha nyuma yavunjike mara moja, iwe ni katika ofisi unakataliwa, iwe ni katika biashara, iwe ni katika boma yenu, iwe ni katika mataifa ya nje, umejaribu kuapply, hiyo visa imekataliwa. Leo hii niko na habari njema, hiyo madhabahu ivunjike ya kukataliwa, iwe ni katika ndoa, the spirit of divorce, madhabahu ya divorce yavunjike kwenu, madhabahu ya talaka sio sehemu kwenu, yote yavunjike, yawaachilie katika jina la Yesu Kristo. Kila madhabahu ya pingamizi ya neno la Bwana pamoja na watumishi wake, yote yavunjike, yaachilie watumishi wa Mungu wahubiri Injili, wakutane na roho za wengi, yaponye ndoa za wengi, watu wapone, wakombolewe katika jina la Yesu Kristo. Every monitoring spirit katika maisha yenu, Ebeneza, Ebeneza, hiyo monitoring spirit ivunjike mara moja, ikaushwe na radi ya damu ya Yesu Kristo. Monitoring spirit wanatuma paka, itakufa kama paka. Wakituma nyoka, afe kama nyoka. Wakituma kama mende, akufe kama mende. Wakituma popo, afe kama popo. Wakituma fisi, every monitoring spirit inayowinda maisha yenu, hiyo ipewe mara moja na radi ya damu ya Yesu Kristo, iwaachilie mukawe huru katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus Christ. Every monitoring spirit katika biashara zenu ambazo zinataka kuwafanya biashara zenu zikaushwe, every monitoring spirit in the mighty name of Jesus ikamatwe na moto wa damu ya Yesu Kristo. Katika ndoa yako ikamatwe mara moja, katika huduma yako ikamatwe mara moja. Hayo majini yote, majini shamsha, majini punda, majini makata ambayo wanatuma usiku, wote tunawatumia radi ya moto wa damu ya Yesu Kristo. Kila ndoto mbaya zikamatwe mara moja. Hizo ndoto mbaya za kuota ukilishwa usiku, ndoto unalishwa wanyama ambao nyama ambazo hazieleweki, kila ndoto za mbaya kwenu zing'olewe mara moja. Leo hii wote ndoto za mafanikio, wote ndoto za kuinuliwa, wote ndoto za kusonga hatua nyingine katika jina la Yesu Kristo. Wanangu, anza kukusanya kila roho, kusanya kila roho pamoja na madhabahu yake. Kusanya, kusanya, kusanya kila ndoto mbaya kwenu, spiritual husband, spiritual wives, kusanya, kusanya, kusanya kila madhabahu na miinuko yote, madhabahu ya magonjwa, kusanya, kusanya, kusanya. Diabetes kwa watoto wenu, diabetes kwa familia yenu. Ni nani alisema hiyo ni sehemu yenu? Kusanya, kusanya, kusanya kila aina ya ugonjwa, iwe ni pressure, ni arthritis, iwe ni wa mgongo kuuma, kichwa kuuma, kufitika. Kusanya, kusanya, kusanya kila aina ya ugonjwa wa kumwaga damu katika maisha yako hujawahi furahia. Kusanya huo ugonjwa, kusanya, kusanya, kusanya kila roho ya utasa pamoja na madhabahu yake, utasa wa kukosa watoto, kusanya, kusanya, kusanya. Utasa wa kukosa fedha, kusanya, kusanya, kusanya.
Wa kukosa mawazo ya kufikiria. Kusanya wana wa Mungu, madhabahu ya wachawi pamoja na nguvu zao yote kusanya, yakusanywe hayo yote ya kudai damu mchana, yote yakusanywe, madhabahu na nguvu zao zote za waganga, yote yakusanye. Kusanya wana wa Mungu, roho ambayo ni ya uoga maishani mwako, hiyo roho ya uoga ikusanye, roho ya kukataliwa, iwe ni kwa familia, iwe ni katika biashara. Kusanya wana wa Mungu katika ofisi yako, kusanya, kusanya, kusanya. Kila roho ikusanye pamoja na madhabahu yake. Kila maagano ya kudai damu barabarani, maagano ya vifo vya mapema kwenu, maagano ya kuona jeneza, kusanya, kusanya, kusanya vifo vya mapema kwenu. Kila siku ni kuzuni, kila mwaka, kila mwezi ni kuzika. Kusanya hiyo misafara ya kuelekea kwenu, kusanya kila misafara ya matanga yote ikusanywe. Hakuna misafara kwenu. Leo hii ni kufurahia na kusherekea. Kusanya kila misafara ya madeni, hiyo ikusanywe. Madeni ya mshwari, misafara ya madeni umekopa leo hii unaitwa, wakikuona wanaogopa. Kusanya, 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 kusanya wana wa Mungu, kila maagano yote kusanya, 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 kusanya kila roho, kila roho za devil worshiper pamoja na madhabahu yao. Kusanya, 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 kusanya baharini, majini yote yakusanywe, majini shamsa yakusanywe, majini makata yakusanywe, kila mermaid wote ambao wanajibendeza kwenu, ambao wanajibadilisha kwenu, wote wape, wote kusanya, kusanya kila roho pamoja na madhabahu ya umasikini kwako na kwa familia yenu. Ni nani alisema mtawahi kuwa matajiri? Nyinyi mtakuwa matajiri wa kupindukia. Kila roho na madhabahu ya umasikini, kusanya, kusanya, kusanya. Wote wanaopinga Injili, wote wanaopinga watumishi wa Mungu katika nchi yetu ya Kenya, wote wakusanywe. Kusanya hizo nguvu zao, kusanya ya mawazo yao, kusanya, kusanya, kusanya. Wote ambao walikamata nyota zetu, wanaoiba nyota zetu, hawataki tufanikiwe, wameiba nyota za watoto wetu, masomo yao hayapo tena. Waibaji nyota, kusanya, kusanya, kusanya. Ambao wanawawinda usiku, kila maadui ambao wanawinda, iwe ni biashara zako, iwe ni ndoa yako, wanawinda jamii yako, wote wakusanywe. Kusanya, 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 kusanya kila roho, wana wa Mungu. Hayo madhabahu yote usiogope. Kila monitoring spirit kwako, katika nyumba yako, iwe ni nyoka, iwe ni fisi, kusanya, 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 kusanya kila maagano, kusanya kila madhabahu yote, hayo madhabahu ya magonjwa, hayo madhabahu yanayowatesa kwa familia yenu, hamna amani tena. Kusanya, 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 haribu zote, ee Yesu, ukazike ndani ya moto wa damu yako, kachome katika jina la Yesu Kristo. Mara tena, katika jina la Yesu Kristo. Mara ya mwisho, katika jina la Yesu Kristo. Inua mikono yako juu miwili, chukua sekunde moja tu, anza kumwambia Yesu ni asante. Fungua kinywa chako, mwambie Yesu tu ni asante. Mwambie Yesu tu ni asante.
Tumeona Yesu ukitenda, wengine walikuwa wameingia hapa wamevunjika moyo, wengine ndoa zao zilikuwa zinayumba yumba, wengine ulikuwa mgonjwa, iwe ni kichwa, lakini Yesu amekuponya. Ndio Yesu amewakomboa tu. Mwambie Yesu, ninapoenda kupokea damu yako na mwili wako, Yesu na mimi uniandae. Mtumishi wako anapoenda kuingia katika kipindi kingine cha mahubiri, Yesu na mimi uandae roho yangu katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Yesu tu ni asante hata kwa sababu ya umbali huu, si kwa sababu ya nguvu zetu, si kwa sababu ya uwezo wetu, bali ni kwa sababu ya neema yake na upendo wake, katika jina la Yesu Kristo. Baba Yesu ambaye uko juu mbinguni zaidi, tunakuja mbele zako asubuhi ya leo Ebeneza. Wewe uko na nguvu zote na mamlaka Bwana. Tunasema ni nani kama wewe? Asante ni kwa sababu ya asubuhi njema. Asante Yesu ni kwa kila mmoja ambaye amefika hapa. Vile Yesu wamelipa gharama. Ebeneza, usiwaache babangu. Vile wameingia katika babangu mlima huu wa maombi, uwaonekanie asubuhi ya leo, uwafungue macho yao ya ndani pamoja na masikio yao ya ndani, wakaweze kukufahamu zaidi na zaidi, wakaweze kukujua Yesu zaidi na zaidi. Yesu, tumekusanyika hapa, weusi kwa weupe, wadogo kwa wakubwa, matajiri wote na masikini wote, Yesu tunashuka, wewe ukainuliwe. Tunashuka Bwana, wewe ukaonekane. Tunapungua Bwana, wewe uongezeke. Katika mawazo yetu Bwana, sisi tunapungua, wewe ukaongezeke. Katika familia zetu sisi tunapungua Bwana, wewe ukaongezeke. Katika Yesu huduma huu sisi tunapungua, wewe ukaongezeke. Katika akili zetu Bwana, sisi tunapungua, wewe ukaongezeke. Ongezeka usiku na mchana kwetu, hata kwa vinywa vyetu, maneno ya vinywa vyetu Yesu yapungue, lakini yako yaongezeke tu. Ni nani kama wewe Yesu? Wengine wamelazwa hospitalini, wengine Yesu wamezikwa, wako katika jeneza, lakini Yesu, kwa sababu ya upendo wako, kwa sababu Yesu ya kibali, sisi wote tumefika hapa, familia zetu ziko salama. Tunasema ni asante tu. Asante Yesu kwa ulinzi wako, umetulinda kuanzia mwezi wa Januari. Yesu tumetamatisha, huu ni mwezi wa 12, tunaenda kutamatisha mwaka. Yesu tunasema ni asante. Kuna yeyote Bwana tumesikia amelazwa hospitalini, wengine Bwana walikuwa wagonjwa, Yesu wamepona. Wacha neno lako likaweze kuhimidiwa, wacha ukuu wako Yesu ukaweze kuonekana. Wengine Yesu wamekombolewa, ndoa zao zimekombolewa Bwana. Tunasema ni asante tu. Asante Bwana kwa wakati mwema na kipindi kichema. Asante Yesu ni kwa sababu ya neema yako. Tunaalika Roho Mtakatifu atawale Yesu kwa kipindi hiki kingine Yesu. Uwepo wako ukaweze kushuka, wote wakuone Bwana. Yesu, baraka zako zikaweze kuwanyeshea vile wameinua mikono yako juu, mikono yao juu. Baraka zako Yesu zikaweze kunyesha katika biashara zako, katika biashara zao, katika nyumba zao. Baraka zako Yesu za fedha ziandamane na wao. Chochote ambacho wanafanya Yesu, wabarikiwe na wainuliwe. Hakuna magonjwa kwao, hakuna mauti tena, katika jina la Yesu Kristo. Yesu tunasema ni asante. Hata mtumishi wako anapoingia Bwana Yesu, maneno ya kinywa chako tu yatawale kinywa chake katika jina la Yesu Kristo. Hili neno Bwana anapolizungumza lilete mabadiliko kwa wingi, lilete ukombozi kwa wingi katika jina la Yesu Kristo. Yote ambaye alikuwa mgonjwa Yesu na apone, yote alikuwa anahitaji kuinuliwa inuliwe katika jina la Yesu Kristo. Watende mema Bwana, watende mema vile wamekanyaga hapa, wamelipa gharama. Yesu lipe gharama katika familia zao na katika maisha yao. Asante tena ni asante. Asante Yesu kwa sababu ya kibali. Asante Yesu ni kwa sababu ya upendo wako. Asante hata ni kwa sababu ya damu yako na mwili wako Bwana.
Ambao tutaenda kutumia. Yesu, tunasema ni asante katika kila jambo. Hatuwezi nung'unika Bwana kwa yale matendo makuu ambayo umetutendea. Ikiwa e Bwana tumekosea, Yesu tunaomba msamaha tu, utusamehe Bwana kwa sababu hatujui ile ambalo tunatenda. Yesu, yaoshe yale ambayo ni mabaya. Yesu, tunasema tu ni asante, tena ni asante. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Kila mmoja aseme amen. Wapi amen kubwa?